Morning, Kenya. My name is Mike Migwi. Now, we talk matters Kiswahili. I know you're speaking English, but speaking about matters that pertain to Kiswahili language. Now, the United Nations or the UNESCO did designate the 7th of July every year to be the official World Kiswahili Day. And given that this is a language that is spoken by over 200 million people across Africa, Kiswahili is growing. You can't ignore that. And it's one of the languages that are being taught all over the world, including in some universities in the United States. We just want to look at the World Kiswahili Day and what it means for Africa's indigenous language, given that it's one of the official languages that are used at the African Union. For that conversation in studio, I'm joined by Wekesa Toby, who is the head of Kiswahili Department at Kenya High School. Karibu sana.
Nashukuru.
And also Purity Cherono is a communications specialist, editor, and AI linguistic expert. Karibu sana.
Asante.
And also Moses Otieno, who is the head of exams at Kenya High School. Karibu sana.
Asante sana.
Let's get right into it. When you look at Kiswahili language today, and I will start with you, Toby, the prevalence of Kiswahili within the continent of Africa and the fact that it's recognized as the official language of the African, at the African Union, what does that mean for the African languages and especially Kiswahili?
First of all, thank you so much for inviting me to the studio to talk about Kiswahili.
Karibu sana.
Tukizungumzia kuhusiana na Kiswahili, ni lugha ambayo ilizaliwa, ikakua na inaenea, na maenezi yake ni mapana mno. Kwa hivyo ni lugha moja ambayo inatumika si tu barani Afrika, bali ni lugha ambayo inatumika kote duniani ama ulimwenguni kote. Na ndio maana ni lugha ambayo tunaienzi na tunaizungumza sana. Wazungumzaji wake ni wengi, na ni lugha ambayo ukiitumia ina mashiko yake, inatamanika. Na ndio maana unaona kwamba kila mmoja anataka kuijua, na ni furaha yetu sisi kama wapenzi wa lugha ya Kiswahili kuona kwamba wazungumzaji wa lugha hii ni wengi na lugha inapanuka. Na ndio maana unaona kwamba kutokana na makuzi yake ama maenezi yake imekuwa ni lugha ambayo ni ya kuleta ushirikiano. Mataifa mengi ambayo yanatumia lugha hii wanaitumia kuleta ule ushirikiano, umoja na kuendeleza mawasiliano. Kwa hivyo kwetu kama Waswahili ama wapenzi wa Kiswahili tunafurahia sana kuona kwamba ni lugha ambayo kila mmoja anaichangamkia, si tu Afrika Mashariki, kote duniani. Na ndio maana unaona kwamba inafunzwa kila mahali. Ukienda Ujerumani kuna walimu tu, hata kwetu na kufunza walimu wamepata nafasi kwenda kufunza. Ukienda kule bara pengine Amerika, US, wanafunza Kiswahili kule na wanatumia Kiswahili.
Yes.
Kwa hivyo hata ni juzi tu nilikuwa nimeketi chini nikaanza kujiuliza wakati taifa la Kenya lilipeleka askari kwenda Haiti, mara moja ukaleta nini? Amani zilipatikana. Unataka kuniambia askari wanatumia lugha gani?
Purity, ukiangalia Kiswahili na siku yenye the day that has been designated for Kiswahili by the UNESCO, why 7th of July? What is the significance of that day?
Okay, thank you so much for inviting me here, and because it is World Kiswahili Day, tutazungumza Kiswahili.
Kabisa.
So UNESCO ilitangaza Sabasaba kuwa siku ya Kiswahili duniani mnamo mwaka 2021, 2021, na kikaanza kusherekewa 2022. Na kwa hivyo sisi kama Waswahili tumeona kama ni mwanga katika nchi yetu na pia katika dunia mzima. Na kwa hivyo tuko tayari kusherehekea Kiswahili na tunawaalika kila mtu kusherehekea Kiswahili kesho, siku ya kesho ambayo ni 7 Julai, yeah, na kitawapa mwanga kabisa.
Ni muhimu zaidi. Otieno, ukiangalia Kiswahili Kwa nini ni lugha muhimu duniani katika hii miaka tunayoishi?
Asante. Kabla ya kuingia katika kitengo hicho, ninaomba niweze kutoa asili ya Kiswahili. Kwanza asante sana kwa kunikaribisha kitu hiki.
Karibu sana.
Kitu kimoja ambacho tumeweza kugundua kwamba Kiswahili kina historia ndefu. Kwa mfano, mbona tarehe 7 mwanzo ulipomuuliza mwenzetu aliweza kueleza, labda niliweze kueleza kwa kina chake ndikaweze kueleweka kwa watazamaji. Kile ambacho kiliweza kutokea ni kwamba mwaka 1954 Mwalimu Julius Nyerere ambaye alikuwa rais wa Tanzania aliweza kukiweka Kiswahili kuwa kwamba ni lugha ya rasmi ambayo iliweza kutumiwa katika kutafuta uhuru nchini Tanzania, Tanganyika. Na katika kikao kile ndipo ikawa tarehe ngapi? Tarehe 7 Julai. Na baada ya hapo ilipofika mwaka 2000 kukawa tena na ule kuleta jumuiya ya Afrika Mashariki. Ule muungano ulipokuja, ule mkataba ulipowekwa kwa pamoja, na katika maamuzi yale wakaweka maamuzi kwamba lugha ya Kiswahili ikaweze kutumiwa kama lugha rasmi katika kikao kile. Na kwa sababu ya mwanga huo, sasa ilipofika mwaka tarehe 23 Novemba mwaka 2021 kukawa na kikao na shirika la UNESCO. Na katika kikao kile maamuzi yakawa kwamba lugha hii ya Kiswahili iwe lugha mojawapo ya lugha 7. Kumbuka kwamba katika UNESCO kwa sasa kuna lugha 7 ambazo nasema kwamba official languages ambazo zinatumiwa kule UNESCO. Mojawapo ikiwa lugha ya Kichina, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kijerumani na nyingine nyingi tu, lugha ya Kispanyola na kadhalika. Sasa kwa sababu ile sasa ndo wakaona kwamba Kiswahili pia kiweze kutumiwa. Na swali lako umeuliza umuhimu wa Kiswahili ni nini? Kitu kimoja, umuhimu wa Kiswahili, moja ni lugha ya mawasiliano. Unajua nchi nyingi za Afrika Mashariki na nchi nyingi kote duniani, ili tukaweze kuwasiliana kwa pamoja ni lazima tutumie lugha ya Kiswahili. Kwa sababu mawasiliano haya imekuja kugunduliwa kwamba watu wana mtazamo kwamba lugha hii watu wengi ni watu wengi ambao wanaitumia lugha ya Kiswahili. Kumbuka kwamba nchi nzima, yani tukiangalia dunia nzima, tuna lugha takribani 8324. Na katika lugha hizi, lugha ambazo sasa zinatumiwa ni lugha 7000. Na kwa sababu hii mojawapo lugha hii ya Kiswahili mawanda yake ni pana, imepanuka mno, wazungumzaji ni wengi. Na katika Afrika Mashariki peke yake, Afrika peke yake tuna wale ambao wanatumia lugha ya Kiswahili ni nchi 14. Kwa hivyo unapoangalia lugha hii mawanda yake yamepanuka. Jambo la pili, lugha hii ni lingua franca, ni lugha ambayo inasambaa sana, lingua franca. Kwa sababu ya hiyo sasa ndo maana lugha ni muhimu. Tatu, lugha hii ni muhimu sana katika biashara. Unajua, ili mtu hata mama mboga yule ambaye anafanya biashara cheteni ama sokoni, ili akaweze kuwasiliana na mwenzake ni lazima atumie lugha gani? Lugha ya Kiswahili. Unipe hii, nipe hii. Watu wameanza, unajua lugha ya Kiingereza si lugha, haina chimbuko letu. Kumbuka lugha ya Kiswahili chimbuko lake ni Afrika Mashariki. Na kuna mitazamo miwili ambayo imeweza kuchipuka vile ambavyo lugha hii iliweza kukua. Mtazamo wa kwanza ni kwamba ilikuja kutokana na Bantu speaking people, wale ambao ni Wabantu. Sasa walipokuja wakatangamana na wakatumia lugha hii katika biashara, ndipo tukaona Waarabu wakiingia nchini kule Coast na kadhalika, wakaingiliana na kutangamana. Wengine wanamtazama kwamba lugha hii ya Kiswahili chimbuko lake ni wapi? Ni Waarabu. Kwa sababu Waarabu walipoingia kule Coast wakasema hili swali jina Kiswahili linatokana na jina la Kiarabu Sahawili ambayo inarejelea Coast. Sasa ndo huo mtazamo sasa ni kana kwamba Waarabu walileta. Alafu ni ukweli mwingine ambao umeanza kuchipuka ni kwamba kwa sababu lugha hii ya Kiswahili inatumiwa katika dini ya Kiislamu, na kumbuka kwamba masuala mengi ambayo yanatumiwa katika dini ya Kiislamu yanasabiana sana na nini? Na Kiarabu. Sasa Kiarabu hiki, sasa ule mtazamo ambao umekuwepo ndio maana natumia lugha ya Kiswahili. Kwa ukiduchu ni kwamba umuhimu mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili ni mawasiliano. Umuhimu wa pili ni masuala ya biashara. Umuhimu wa tatu sasa imefika kiwango cha kimataifa, inatumiwa kidiplomasia. Kumbuka kwamba kikao kikifanyika UNESCO General Conference, lugha ya Kiswahili inafanya nini? Inatumika. Kwa hivyo ndio maana lugha hii ni muhimu sana ili tukaweze kukuza mawanda hayo yote kwa pamoja. Asante.
Toby, kila mwaka kuna kuanga na kauli mbiu kwa hizi sherehe za kusherehekea siku ya Kiswahili duniani, na kauli mbiu ya hii mwaka huu ni Kiswahili kwa amani, mshikamano na diplomasia ya kiuchumi kwa kimataifa. Mbona hii kauli mbiu?
Mwanzo ukiangalia kauli mbiu hiyo ina maneno matatu.
Amani, mshikamano, diplomasia, na ukaongeza pale uchumi. Vile ameeleza umuhimu wa Kiswahili. Kiswahili ni nyenzo muhimu sana ya kuleta mataifa amani miongoni mwa watu ambao wanaishi katika mataifa mbalimbali. Kwa njia gani? Watazungumza lugha hii ambao wanaelewana. Tulipo hapa hivi, umenitaja Wekesa. Ninakotoka mnaweza jua ninakotoka. Mwenzangu pia, mwenzangu pia, hata nawe pia. Tulipokutana pale sehemu ya makaribisho, tulizungumza lugha ya Kiswahili. Licha ya kwamba ulisema acha tuzungumze Kiingereza, tukasema hapana, Kiswahili. Kwa sababu gani? Tutaelewana, kisha kutakuwa na mshikamano, kisha kutakuwa na amani.
Kweli.
Kwa hivyo kuna amani ambayo inaletwa. Yaani Kiswahili kinaleta mazingira mema yenye ushirikiano. Ndio maana kuna mshikamano pale. Kiswahili ni lugha ambayo italeta watu pamoja, watashirikiana. Na iwapo watashirikiana, watashirikiana kwa njia gani? Vile mwenzangu amesema pale, kibiashara, kuna utalii, kwa sababu kuzungumzia kuhusiana na diplomasia, tunazungumzia kuhusiana na watu kutoka mataifa mengine wanakutana. Kwa mfano, tuseme watu wanatoka katika taifa la kule Ujerumani, wamekuja kwetu. Hawa watu wanataka kujua utamaduni wetu, kwa sababu Kiswahili pia ni lugha ambayo inaleta watu wa matabaka na tamaduni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hivyo watakuja pamoja ili waweze kuendeleza mambo mbalimbali. Kwa mfano kama ni kushirikiana kibiashara, angalia pengine waziri wetu wa masuala ya nje. Huyu waziri ataenda kuuza utamaduni wetu na atazungumzia kuhusiana na Kiswahili. Utamaduni unauzwa na lugha, na lugha inauza utamaduni. Kwa hivyo ile diplomasia, ule ushirikiano utaweza kuendelezwa kibiashara, kiutalii, na tuseme pengine mazingira yatakuwa ni mema kwa sababu watu wataelewana. Naam. Kwa hivyo hayo maneno matatu katika kauli mbiu lazima yawe pale ambayo yanabeba msingi wa siku. Naam.
Naam. Purity, unajua ukiangalia Kiswahili na kizazi kipya, hiki kizazi cha Gen Z, jinsi wanavyotumia Kiswahili kwenye mitandao ya kijamii, venye wanaunda maudhui, waweza semaje, wanakuza Kiswahili ama wanachangia kukiangamiza?
Naam, katika kizazi cha sasa hivi ambayo almaarufu Gen Z, hatuwezi kukiepuka Kiswahili. Hata ingawa kuna Kiswahili cha kuzungumza na Kiswahili sanifu ambacho kinaandikwa, bado ukiangalia kwa upana unaangalia kwamba wanatumia mtandaoni, wanatumia tu Kiswahili cha kuzungumzwa. Hiyo pia inachangia katika kukuza Kiswahili. Hatuwezi kusema kinaangamiza. Vile vile kwa miaka mingi ambayo kwa miaka 4 ambayo Kiswahili kimesherekewa kama lugha ya kimataifa, tumeweza kuona kwamba Kiswahili kilisherekewa kwa kuzingatia wataalamu wa Kiswahili bila kufikiria kizazi cha Gen Z. Kwa hivyo sasa hivi sisi kusherekea Kiswahili katika shule ya upili ya Kenya High tutakikuza kwa sababu wale tutakaowafikia ni Gen Z na ni wanafunzi wa shule za upili. Kwa hivyo naona ni muhimu sana.
Na Otieno, unajua kuna ile lugha Gen Z wanatumia pale kwa mitandao, pale katika mtaa,
Naam. Naam, naam. Naam.
kinaitwa Sheng.
Naam.
Kimeathiri aje Kiswahili na kuna umuhimu gani wa kujizoesha kuongea Kiswahili sanifu?
Kweli kuna tatizo moja. Tatizo hili ni kwamba unajua Kiswahili, tunaposema Kiswahili sanifu, kuna tofauti kati ya Kiswahili kwa ujumla wake na Kiswahili sanifu. Haya ni mawanda mawili tofauti. Ndio maana wakati mwingine huwa anaingiwa na kiwewe sana. Wakati unampata mtu anasemaje, wazazi wengi tu kuna ule mtazamo watu wanao kwamba Kiswahili ni ya watu wachochole, watu ambao hawajasoma, wana madongo poromoka. Kwa hivyo ule mtazamo umekuwepo kwa muda mwingi sana. Lakini jua kwamba katika Kiswahili lahaja ambayo tunaitumia ni lahaja ya Kiunguja, dialect. Kumbuka kwamba kuna lahaja nyingi katika lugha ya Kiswahili. Kuna lahaja ya Kiunguja, kuna lahaja ya Kimtang'ate, kuna lahaja ya Kiamu, Kipemba na kadhalika. Lakini lahaja ya lugha Kiswahili sanifu ni la Kiunguja. Sasa hawa vijana Si kwamba kile ambacho wanakifanya wanaleta neno la Kiswahili alafu wanafungamanisha na neno la Kiingereza. Sasa unajua inakuwa kwamba ni mchanganyiko tu, na katika ule mchanganyiko ambao unakuwepo inakuwa ni tatizo kwa sababu wanaleta dhana tofauti sana. Kwa sababu unajua kuzungumza lugha Kiswahili sanifu si kuchanganya tu. Kwa muda ule kuchanganya inaathiri lugha ya Kiswahili kwa njia moja au nyingine. Kwa sababu kwa mfano wanasema namna gani weka mawe kwa mfano tu, alafu ama wanasemaje, anasema nilimkiche yule ule da nilimkiche yani.
Weka
So unajua anapotumia nilimkiche alafu ameleta neno la Kiswahili, mtazamo kwa mimi ni mtaalamu wa kitengo cha insha kitaifa. Kwa hivyo unapomwangalia yule mwanafunzi unajua akitumia msamiati kama ule unaleta chachawizo sana. Kwa hivyo kile ambacho nakisema ni kwamba kwa kiasi fulani wanakikandamiza Kiswahili sanifu. Unajua kuna Kiswahili kwa ujumla lakini sanifu.
Kuna hawaleti hata maneno ya misimu
Ndio nasema sasa, unajua ile kuleta kuchanganya ni msimu. Ndio maana nasema kukiche, wanasemaje maneno mengi tu ya vijana, chini ya waba mengi tu.
chini ya waba
Sasa unajua kuna watu wengine unajua kizazi cha Gen Z mawanda yao ni pana, watu ni wengi sana wanawafuata. Sasa ule mtazamo ndo sasa sisi hata sisi walimu wa lugha hii ya sharafu ya Kiswahili tunachanganyikiwa wakati mwingine, kwa sababu ule mwanafunzi anachopeka yale maneno katika nini maandishi yake. Ndio maana unapata kwamba Kiswahili sanifu ama Kiswahili kwa ujumla wake kimeathirika kimaandishi, kimazungumzo na kwa masuala mengine mengi tu, kwa sababu Kiswahili ambacho kinatumiwa si sanifu, ni Kiswahili tu kwa ujumla.
kwa ujumla
Kumbuka kwamba kuna vilugha, kuna lugha sanifu, kuna Kiswahili sanifu na Kiswahili cha kawaida.
cha kawaida.
Unajua kuna kile cha kuomba tu maji, kuomba nini, uwezi ukaweka katika hali sawa na kile ambacho cha kuchanganya tu. Kwa hivyo kile ambacho naweza sema ni kwamba ule mchanganyiko umeleta madhara makubwa sana kwa baadhi ya watu ambao wanatumia lugha hii ashirafu ya Kiswahili, kwa sababu wanachanganya. Kwa mfano tuangalie wale wa pwani. Wewe jiulize swali moja tu, mbona shule nyingi za pwani, si vibaya kusema tu, hawapiti somo la Kiswahili? Kwa sababu wao wana kitu. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Noam Chomsky alisema kwamba mtu ambaye tunasema ni mpevu wa lugha ya Kiswahili lazima awe na mawanda mawili, awe na umilisi, awe na utendaji. Umilisi ni competence, utendaji ni performance.
Performance.
Sasa wao wana performance lakini hawana umilisi. Mbona? Kwa sababu wao wana lahaja nyingi tu, wana lahaja Kiamu na nini. Unajua ukisema ndoo, wao wanatumia ndaa, mahali panaweka J wanaweka D.
Ndo hapa
Sasa ndo hapa, unaona? Wengine wanasema njoo hapa. Haya mawanda mawili ni tofauti.
tofauti.
Hapo sasa ndo kunaingia kizungumkuti.
Kizungumkuti.
Kwa hivyo kile ambacho nasema ni kwamba ili tukienzi Kiswahili, ili tukipakate Kiswahili, tujaribu kadri ya uwezo wetu kuweza kutumia Kiswahili sanifu. Si Kiswahili tu, si cha kuomba maji vile mtu anasema kama mama mboga anatumia Kiswahili, mbona mimi nifanye nini?
Nisikitumie.
Nisikitumie. Unaona sasa ule mtazamo potovu tu. Alafu mtoto akija shuleni, hata wetu unajua wanakionea fahari somo la, wanaonea fahari Kiingereza.
Kiingereza.
Mbona? Kwa sababu wana mtazamo kwamba wao mama mboga anatumia nini? Kiswahili, bila kutanzua ama kumaizi kwamba ile mama mboga anatumia si Kiswahili gani?
Sanifu.
Sanifu. Tuone tofauti ya mawanda mawili.
Mawili. Na Toby, yeah.
Nikijaribu kuongezea kile ambacho amezungumzia mwenzangu. Tukizungumzia kuhusiana na Gen Z na namna wanavyotumia Kiswahili, ameelezea vizuri kabisa, lakini kivyangu pia naona ni swala tata, kwa sababu pia lazima hawa vijana wawe wabunifu, watumie lugha mbalimbali, waziweke pamoja. Ukisikia wanasema kwamba weka mawe ni misimu, ni maneno ambayo yanatumika kwa muda kisha yanapotea, lakini wametumia kiujanja ujanja.
Kwa muda na
Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu hao vijana pia wanataka kutumia lugha ambayo wanahusiana nayo moja kwa moja ili waweze kupata mapato.
Mapato.
Na wamepata. Na wamepata. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna tatizo kubwa sana. Ingawaje ameeleza vizuri kwamba kuna kategoria mbili, Kiswahili sanifu na Kiswahili cha kawaida. Na ndio maana tukazungumzia tukasema kwamba kuna Kiswahili kitukuzwe. Tunatukuza Kiswahili gani? Sanifu ama hiki cha kawaida? Ni swala ambalo tunafaa kujiuliza kama wapenzi wa Kiswahili. Kwa hivyo kwangu ni maoni yangu tu, kwa sababu kuna kitu ambacho tunafunza shuleni inaitwa isimu jamii. Lazima uangalie watu ambao wanazungumzia na utumie Kiswahili ili waweze Kiswahili, ama utumie maneno ambayo wanaweza kuelewa.
Wanaweza kuwa pengine ni wazee, ukaamua kusema kwamba Kiswahili changu wacha nikiboreshe kwa nitumie mtindo huu au muundo huu. Nikakutana na wataalamu wa Kiingereza kama nyinyi, pengine nisema acha nitumie Kiswahili changu kwa mtindo huu, mradi muweze kuelewa, mawasiliano yafanyike.
Yafanyike
Lakini sasa tukija sasa kwa Kiswahili sanifu ile ameeleza, lazima tuangazie sarufi, sheria zile za Kiswahili. Pia tuonekane kwamba tukitumia Kiswahili tunaelewa kile Kiswahili ambacho tunatumia. Na ndio maana akasema wakati Kinguja kilichaguliwa kama lahaja ambayo inasanifishwa, kilisanifishwa kutengenezwa kuondoa yale makosa yote, ili tuwe na lugha moja ambayo imesha kuwa processed na tuitumie kama lugha ambayo ni mawasiliano, lugha ambayo inakubalika na kila mmoja.
kila mmoja. Na Purity, katika ile hali ya kukuza Kiswahili, ni njia gani zinaweza tumika kuhamasisha wanafunzi wasome vitabu ndio waweze kuongea Kiswahili sanifu na kuandika Kiswahili sanifu?
Sisi kama wataalamu mara nyingi tuna maongezi na wanafunzi vile vile. Kama wachapishaji, sisi kama wa Maktaba Mart tumeamua kuhimiza wanafunzi kwa kupitia siku hii ya Kiswahili. Tutawafikia wanafunzi wengi na tunaweza kuwahimiza kuzungumza Kiswahili na kukitumia na pia kutumia machapisho ya Kiswahili ambayo ni mengi sana.
Otieno, jukumu la wazazi, ukikuja kuongezea maoni yako hapo, jukumu la wazazi, walimu na taasisi katika kuwajengea vijana yale mapenzi ya kusoma na kuandika kwa Kiswahili, wako na jukumu lipi?
Aha. Jukumu la kwanza la mzazi ni kuhakikisha kwamba wao wanafunzi amewanunulia vitabu. Na kitu kimoja ambacho nimeweza kutanzua, hawa wanafunzi wetu ili waboreke katika lugha hii ya shirafu ya Kiswahili, wasome vitabu vya hadithi, wasome vitabu ambavyo vimeelezwa kwa kina. Kwa mfano, Maktaba Mart ni matiba ambayo imetoa vitabu vizuri sana ambavyo vinaweza kuwaunia wanafunzi wakavisome, ili waangalie hawa waandishi mbalimbali wamezungumzia maswala gani, kwa sababu unajua kitu, wewe unajua practice makes what perfect. Mimi ambaye nimeketi hapa leo siku ya leo, nisipofanya mazoezi, siku moja uwezo ukasimama alafu uanze kukimbia mita, tuseme mita 100, lazima mtu afanye nini?
Fanya mazoezi.
Mazoezi. Sasa mazoezi haya ndo tunasema kwamba usomaji wa kina ni jambo muhimu. Jambo la pili, hata wazazi wenyewe wakiketi na wale wanafunzi watoto wao kule nyumbani pale Kiamboni, wakaweze kujivunia kuzungumza lugha gani? Ya Kiswahili. Mara nyingi unapata wazazi wanatumia lugha ya Kiingereza ama lugha zingine tofauti. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba wakaweze kuwazungumzia katika lugha ya Kiswahili. Jambo lingine nataka kusema ni kwamba hawa wazazi pia ama mashirika mbalimbali pia tukaweze, kwa mfano hawa wazazi wakaweze kuwahimiza wanafunzi hao wote wakaweze kujiunga na sehemu mbalimbali ambapo lugha ya Kiswahili inakuzwa. Kwa mfano nchini Kenya tuna CHAKITA, tuna chama cha Kiswahili kitaifa. Unaona, hawa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaweza kuhimizwa kujiunga navyo. Vile vile kuna chama vingine cha KIDU na kadhalika. Hivi ni vyama ambavyo vinakuza lugha ya Kiswahili. Chuoni pia kuna CHAWAKAMA, chama cha Kiswahili cha wanafunzi wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo wanafunzi wakiweza kuboreka, wakaweze kujiunga na vyama hivi, lugha yao inaboreka tu. Lakini sasa ikiwa kwamba mzazi hawezi kumulipia hela huyu mwanafunzi akaweze kujiunga na vyama hivi, alafu ama mzazi mwenyewe achangii katika kumwelekeza mwanafunzi kutumia lugha ya ashirafu ya Kiswahili, ama tatu, katika mazungumzo hakuna kuzungumza kwa kutumia lugha ya Kiswahili, hapo kutaingia na kizungumkuti. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba wazazi wachukue jukumu lao wenyewe, wakikuze Kiswahili. Iende kama mzazi yeye mwenyewe kwa bahati, unajua wazazi wa zamani, zamani unajua lugha Kiswahili ilikuwa ni somo la kuchagua. Haikuwa lazima, si kana kwamba 844 ambayo imekamilika. Kitambo kidogo ilikuwa kwamba unafanya maamuzi, unatumia lugha ya Kiswahili ama unafanya masomo mengine. Sasa wengi wakajichopeka katika masomo mengine isipokuwa lugha ya nini? Ya Kiswahili. Sasa unaona kuna uwezekano yeye mwenyewe hakutumia Kiswahili, lakini kupitia kumnunulia vitabu mbalimbali, vitabu vipo vingi tu, waandishi wengi wameandika vitabu, Maktaba Publishers wametoa vitabu vingi tu. Kwa hivyo tunawaomba wanafunzi wakaweze kufanya nini? Wakaweze kusoma kwa kina. Hakuna mtu awezi, hakuna mja hata mmoja ataboreka katika lugha hii ya Kiswahili bila kufanya nini? Kufanya mazoezi. Jambo lingine la mwisho katika hii, Pia walimu wanachangia. Sisi kama walimu, unajua kitu kimoja ambacho tuko na sisi kama Kenya High School tuna faida moja. Mwalimu mkuu wetu ni msomi mtalamiki wa lugha hii ya Kiswahili.
Kiswahili.
Unaona sasa Bikoech. Sasa katika hali ile sasa unajua ule matumizi ya lugha ya Kiswahili yamefanya nini? Yamepanuka. Kwa hivyo tunahitaji pia wazazi wachangie, washikadau wachangie. Leo unaweza kupa kongole unatumia lugha ya Kiswahili hata wewe kwa sababu wewe unapenda lugha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Kwa hivyo hiyo ndio njia moja ya kuboresha, kukiimarisha, kipakata Kiswahili, kuhakikisha kwamba mawanda yake yamefanya nini? Yamepanuka.
Panuka. Nikiongezea pale bwana,
Kidogo tutarudi kwako, tutachukua muda kidogo wa mapumziko alafu tutarudi kuendelea na hii mada.
Asante.
Asante sana kwa kuitizama KBC Channel 1. Tunaongea maneno yanayohusiana na siku ya Kiswahili duniani. Kabla ya kwenda mapumzikoni, Otieno alikuwa anaongea na ulikuwa unataka kuchangia katika maongezi yake.
naam, ulikuwa umemuuliza kuhusiana na namna ya kuwafanya wanafunzi waweze kuboreka katika lugha ya Kiswahili, na maelezo yake ni maelezo mazuri na ya kina.
Naam.
Vile vile ningependa kusema kwamba wanafunzi hawa ama watoto waweze kuelezwa ama kuhamasishwa kuhusiana na umuhimu wa lugha hii ya Kiswahili. Kwa nini nasema hivyo? Wanafaa waelewa kwamba Kiswahili kina nafasi sawa na lugha ya Kiingereza.
Kweli.
Kwa wakati mwingi na muda mwingi huwa wanasema kwamba Kiswahili ni lugha ambayo ni ya watu fulani. Ukielewa Kiswahili unachukua mkondo fulani wa taaluma.
Kweli.
Wanasahau kwamba Kiswahili ni kimewekwa katika kiwango sawa na Kiingereza. Jambo jingine ambalo naweza sema pengine tukishirikiana na Maktaba Mart, walipokuja shuleni wanafunzi wetu wameandika vitabu, na ni kutokana na hamasisho na kuwaeleza wawe na mtazamo chanya kuhusiana na lugha hii, waweze kutumia muda wao wakati wanapumzika wao wakiandika. Kwa sasa nakwambia, ukija kwetu utapata wanafunzi wameandika vitabu vingi tu ambavyo tutazindua kesho, mtaviona. Kwa hivyo tutumie njia nyingi kuweza kuwahamasisha wanafunzi hao waelewe kwamba Kiswahili ni lugha ambayo wanaweza tumia kujiendeleza kiuchumi. Si kusema tu weka mawe mitandaoni nini, waandike vitabu.
Kiuchumi.
Yeah.
Lakini pia niko na swali, ukiangalia Kiswahili katika mtaala wetu wa masomo, tunaweza sema Kiingereza kimepewa kipaumbele shuleni kuliko Kiswahili.
Yes. Wakati walikuwa wanapendekeza idadi ya masomo mara ya kwanza, unajua kwamba walikuwa wamesema kwamba Kiswahili iwe lugha ambayo ni ya kuchagua.
Ya kuchagua. Kweli.
Kwa hivyo tuliamua kusimama tisti bwana, tukasema kwamba haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu walikuwa wameweka Kiswahili na lugha zetu za kiasili pamoja. Tukasema okay, kama mtakiweka pamoja basi wacha sisi wenye tunakitetea Kiswahili tujitokeze. Kuna haja gani Kiswahili iwe ni lugha ya kimataifa alafu mnakuja hapa kufanya nini?
Kuitoa.
Kukidunisha.
Kweli.
Kwa hivyo tulibeba matawi, tukasema kwamba mara hii tutaweka mawe. Tuliweka. Kwa hivyo sasa hivi Kiswahili kimewekwa mahali pake. Tuna vipindi vitano kwa juma sawia na Kiingereza.
Kweli.
Hatulalamiki sana. Angalau tumepewa, wanasema kwamba heri nusu
Shari
Shari kuliko shari kamili.
shari kuliko shari.
kamili.
Ya, kwa hivyo hatutalalamika sana. Naam.
Changia kabla tukuje kwako.
Labda kuchangia tena kwa mkuu wangu wa idara ni kwamba amesema vizuri. Kitu kimoja ambapo tena tumegundua, umeuliza swali nzuri kwamba Kiingereza kimepewa kipaumbele kuliko Kiswahili ama namna gani? Kukujibu, angalia kwa mfano Tanzania. Masomo yote yamo katika lugha ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Kama ni somo la fizikia Kiswahili, biolojia Kiswahili, hisabati Kiswahili.
Hisabati,
Lakini tuangalie nchini Kenya, somo la Kiswahili ni Kiswahili tu. Haya masomo mengine katika lugha gani? Ya Kiingereza.
Kiingereza.
Hicho ni kipaumbele tayari. Haya, tuna bahati moja kwamba katiba mpya ya 2010 ambayo ilibuniwa iliweza kupatia Kiswahili nafasi finyu kidogo, nafasi kwamba iwe lugha rasmi. Mwanzoni ilikuwa lugha gani? Ilikuwa tu Kiingereza. Kwa sasa tunajivunia kiduchu tu kwamba serikali imejaribu kadri ya uwezo wake kusema kwamba lugha ya Kiswahili iwe. Jambo lingine ambalo limeleta sasa tunasema kwamba uzuri zaidi kwa Kiswahili sasa kimeweza kutumiwa tena bungeni. Masuala ya bungeni tena miswada mingi Kiswahili. Lakini angalia wabunge wangapi wanatumia lugha ya Kiswahili? Na wakati wanatumia lugha ya Kiswahili ni Kukejeli tu, alafu ndo ulete mzaha tu, lakini si katika mawanda pana ya lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kile ambacho nasema ni kwamba serikali imejaribu sana, lakini upeo mkubwa sana Watanzania wameendelea sana katika kukuza Kiswahili, lakini chimbuko la Kiswahili ni wapi? Afrika Mashariki ndiyo, lakini wapi?
Pwani.
Pwani. Kwa hivyo kile ambacho nasema ni kwamba tujaribu sana. Vile mwenzetu amesema, ndio Kenya tumejaribu, wazazi wajaribu pia. Sasa kila mtu ajivunie kuzungumza lugha ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Purity, nafasi ya Maktaba Mart Education Publishers katika kuandaa na kuchapisha vitabu vya Kiswahili vinavyokidhi mtaala na mahitaji ya wanafunzi kwa sasa, mchango wako hapo ni upi?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba tunashukuru Maktaba Mart kwa sababu ni shirika la kwanza la uchapishaji kuweza kukidhamini na kukitangaza Kiswahili kama lugha ya kimataifa. Vile vile tuna machapisho mbalimbali tu ya Kiswahili. Kwa sasa tuna mwongozo wa Bembea ya Maisha, tuna mwongozo wa Nguu za Jadi na tuna mwongozo wa Mapambazuko ya Machweo, na vile vile tuna Lulu za Insha na pia kitabu cha Tusome Irabu ya gredi ya kwanza hadi tatu. Kwa hivyo ninaweza kusema kwamba Maktaba Mart inachangia pakubwa katika kukiendeleza Kiswahili katika uchapishaji, na vile vile kesho tutakapozindua kazi za wanafunzi, kitu ambacho hakijawahi kufanywa na mashirika mengine, tutaweza kuchapisha yale tutakayoyaona bora. Asante.
Na mna ushirikiano upi na walimu na waandishi wa shule katika harakati za kukuza Kiswahili? Kuna uhusiano uliopo kati yenu na walimu na waandishi?
Naam, waandishi wetu wengi sana ni walimu. Naam, wajua hatuwezi kuwatumia watu wengine kuandika Kiswahili. Tunatumia walimu wa Kiswahili. Kama Toby hapa ni mwandishi wa Kiswahili. Vile vile Mathias Momanyi ni mwandishi wa Kiswahili. So, kwa hivyo tunatumia walimu ambao tunajua wamebobea na wanaelewa mtaala wa CBC kwa kina.
Nikiongezea tu, nimetangamana na vitabu ambavyo vimetoka Maktaba Mart, nimehusishwa pakubwa na uhariri pamoja na kuangazia ama kuangalia iwapo kuna uwiano na mtaala mpya wa CBC. Vitabu hivi vimeandikwa kwa mtindo wa CBC. Kwa hivyo mimi kivyangu najua Bwana Otieno pia ametangamana navyo. Kivyangu vitabu hivi ni vitabu ambavyo naweza kuproposia wazazi. Samahani Bwana Otieno.
Kuwapendekezea.
Inaruhusiwa.
Kwa sababu lazima pia waelewe.
Safi.
Na wapendekezea wazazi.
Naam.
Ni vitabu vizuri. Miongozo yao ndio tunatumia shuleni. Mingi tu ukienda maktaba yetu utapata miongozo kutoka Maktaba Mart Publishers. Wanafunzi wetu pia tumewaambia watumie miongozo kutoka Maktaba Mart kwa sababu ni miongozo ambayo inaelekeza wanafunzi na pia wametumia mitindo ambayo inahitajika. Huyu bwana anasema kwamba ni SEE, Assistant Chief Examiner. Wakati wanasahisha wana mtaala pale, wanasema mwanafunzi huyu ana mtaala, na ndio unapata pia wanafunzi wetu wakiingia shule hivi, kitu cha kwanza tunawapa kama Biblia ni mtaala. Naam.
Labda kuchangia hiyo Maktaba Mart.
Ukichangia hivyo, nataka juu ya wakati utaongea mambo na mwaliko kwa umma na ni wapi sherehe zitakuwa zinafanyika.
Naam. Asante. Maktaba Mart kwa kweli mimi ni mwandishi wa muda mrefu sana na nilikuwa natumia shirika tofauti katika uchapishaji, lakini kwa sababu ya mazungumzo nao na vile ambavyo nimeona kazi yao kuntu, nimeweza kuungana na wao. Jambo lingine nataka kusema kuhusu mwaliko wa kesho, tunaalika kila mmoja mpenzi wa lugha shirafu ya Kiswahili katika shule tajika ya kitaifa ya The Kenya High School. Na kutakuwa na mambo mengi tu. Tumealika watu wengi wamealikwa, wasomi watalamiki wa lugha hii ya shirafu ya Kiswahili, tukiwa na Profesa Clara Momanyi. Profesa Clara Momanyi ni mwandishi shupavu sana wa vitabu kimoja chapo tunatumia shuleni ambacho ni Nguu za Jadi, kinatumia Kenya nzima katika kuuza fasihi. Vile vile kuna mwandishi mwingine anaitwa Dr. Assumpta Matei. Assumpta Matei ni mwandishi shupavu pia, ameandika vitabu vingi tu.
Tukiwa na fani ya fasihi simulizi. Na vile vile kuna Kendagor, Professor Kendagor, ambaye pia ni mwandishi, ni mtu ambaye amebobea sana, ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Moi. Kwa hivyo watu wengi watakuwepo na kutakuwa na mambo mengi ya kuzungumziwa. Labda nieleze wazi tu kwa kiduchu tu, kutakuwa na vipengele 11 vya kushughulikiwa. Kwa kuvitaja baadhi yavyo tu, kutakuwa na mijadala ama midahalo ambapo tutakuwa na ya kuzungumzia kuhusu fasihi, vitabu vya fasihi kwa ujumla wake. Kutakuwa na nyimbo, nyumba za Uswahilini, miondoko, naomba watu wataviona tu, miondoko ya kila aina. Pia tutakuwa na mashairi. Iwapo kuna mwanafunzi ambaye ni mpevu katika mashairi, tutakuwa na mashairi. Jambo la nne tutakalokuwa nalo siku hiyo, kutakuwa na wale ambao ni utangazaji habari. Iwapo kuna mwanafunzi ambaye ana kipawa cha kuweza kutangaza habari, anajumuishwa. Tano, kutakuwa na masuala kuhusu nini? Kuhusu uzinduzi wa vitabu. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao ni waandishi wa vitabu wataweza kujumuika pale. Kwa hivyo mambo ni mengi sana yataweza kuzungumziwa na waalikwa ni wengi mno. Kutakuwa na Profesa Hiro ambaye ni Vice Chancellor wa Daystar University na wengine wengi tumewaalika. Kutakuwa na msemaji wa serikali Dr. Mwaura. Kwa hivyo tumealika watu wengi sana. Kwa hivyo tunawaomba, kutakuwa na CS Culture. Kwa hivyo watu wengi watakuwepo. Kwa hivyo tunaomba watu wote kwa pamoja tuje pamoja tukuze lugha ya Kiswahili, tukiinue Kiswahili, tukipakate Kiswahili, tujenge lugha ya Kiswahili. Asante sana.
Mwito wako tukimalizia.
Namaliza kwa kusema hivi, wapenzi wa Kiswahili, lugha hii ni lugha tamu sana. Ni lugha ambayo haina ugumu wowote. Ukiamua mara moja ukitumia Kiswahili, wacha tukitumie Kiswahili. Kesho ni Sabasaba, ni siku ambayo tunakuja kujumuika pamoja. Wapenzi wa lugha hii ya Kiswahili, njooni tuketi chini tusemezane ili tuweze kubaini na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasonga mbele. Hata nawe usikose, tunakualika.
Kiingilio.
Kiingilio?
Tafadhali, kiingilio ni kwamba kwa wale ambao watakuja bila kushiriki chochote, mtu mzima 1000, mtu mwanafunzi 500. Wale watakaoshiriki katika makundi ya watu 10 ama wakizidi sana 15, shilingi 3000. Na hii inamaanisha kipengele kimoja 3000. Kama utaingia vipengele 11, 30,000 na ngapi? Na tatu. Hesabu hiyo inaingia vizuri. Asante sana, tunashukuru.
Purity.
Vile vile tutakuwa na vitabu tutaviuza kwa bei nafuu kwa ajili ya kusherekea siku ya Kiswahili. Tutakuwa na vitabu vya Kiswahili na pia machapisho yetu ya Kiingereza. Karibuni sana.
Nawashukuruni sana kwa kuja kuchangia katika huu mdahalo wa kuikuza lugha ya Kiswahili.
Asante sana.
That has been Moses Otieno, who is the head of exams, Kenya High School, Purity Cherono, who is a communication specialist, editor, and AI linguistic expert, and also Wekesa Toby, who is the head of Kiswahili department at Kenya High School. This conversation ends now.